Sasa ndugu yangu mimi tunaongelea masuala ya Zuwena, watu kama na matofali inakujaje sasa?
Achana na Zuwena. Wewe turudi kwenye kesi ya matofali kwanza. Kwa nini ulichukua tofali 150 baada ya tofali 30?
Wewe nitakupigia simu maana naona unanichanganya tu.
Ah, kwa umeona wende? Sawa, nachira wewe genda. Ili tofali zangu zigaruze. Afu tunakubalianaje tofali 30 tubebe tofali 150? Hao sikume bwana, nani sijui siku mengine wakoje bwana. Tofali zangu urudisha bwana.
Shikamoo kaka Gonza.
Marahaba, jambo Nola.
Jambo.
Habari za huko tokako?
Nzuri.
Haya bana, mimi ngoja nifike hapa sentani mara moja.
Samahani.
Bila samani.
Siku hizi watu kama umemwacha nyumbani.
Zuwena? Zuwena mbona muda mrefu kashatoweka?
Katoweka? Zuwena mbona nilikutana naye tu juzi hapo.
Umekutana naye wapi?
Nilikutana naye kule bondeni. Cha ajabu nilimsemesha hata kunijibu kitu chochote.
Okay, sawa Nola, nimekuelewa. Acha tu niwahi sentani hapo mara moja. Alafu tutaongea.
Kiukweli dadangu umeniuzi sana. Ina maana huna namba yangu? Hata kunipigia simu hamna? Si una namba yangu? Mpaka leo hii mambo yamekuwa mazito ndo unakumbuka kunipigia simu? Suzi, kweli?
Kakangu Peter, kwanza naomba samahani sana. Unajua kitu ambacho ulikuwa ukitarajii halafu kikaja kutokea ni kiasi kwamba mtu unaweza ukapigwa bumbuazi. Hata mimi hili jambo sikutarajia kama litakuwa serious kiasi hiki. Mimi nilijua pengine labda yupo kwa rafiki yake, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani linazidi kuniumiza akili yangu. Ndio maana kaka Peter, mpaka hapa ile jambo limeshakuwa kubwa sasa. Na mimi ni mtoto wa kike. Sijui hata nifanye nini kumpata mwanangu Zuwena. Sijui hata niende wapi. Nimezunguka nyumba hadi nyumba. Sijui ni wapi ambapo sijafika kaka Peter. Pengine labda nafikiria mambo mengi sana, sana tu. Kufika na kukupigia simu kakaangu Peter, kiasi kwamba mimi kama mimi nimeshindwa. Nahitaji msaada wako kakaangu. Naomba unisaidie.
Kwani Suzi, umeshajaribu kuangalia hata kwa wataalamu?
Hapana kaka Peter.
Sawa, niachie mimi hilo swala. Kwa kuwa nimeshafika, hakuna kitakachoharibika.
Msaada, msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Msaada, msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu.
Mama. Vipi kulikoni?
Mwanangu Gonza, niko sawa, lakini ukisikia ukubwa jalala, basi ni jalala kweli kweli. Kinachonipa mawazo sana ni kuhusu dadako Zuwena. Mpaka sasa hapa hatujui yuko wapi, anafanya nini, yupo katika mazingira gani. Ah, mwanangu Zuwena.
Lakini mama, na habari njema.
Unasema habari njema?
Nilikutana na Nora, akanambia kuwa alionana na Zuwena kule bondeni.
Umekutana na Nora lini?
Nora nimekutana naye jana wakati naenda center.
Okay, sawa. Nimekusikia mwanangu.
Sawa mama. Mimi nipo hapa.
Ehe, ah, Kakumbi buraza. Urimo newe masangano reba reba mapo. Sasa nakuuliza vitu vya msingi unaninyoshea tu vidole braza.
Imekuwa vizuri sana nimekuona. Kichuchu, hivi wewe na Shimadege kuna kitu gani kinaendelea?
Sasa braza, kwani kuna shida gani? Maana nyinyi na Shimadege mbona tuko safi? Hmm? Sasa unaposema kwamba kuna vitu labda kuna mgonganiko wa mimi na Shimadege, we? Rafiki yangu wa damu yule. Mpaka hata sasa hivi hapa hakuna kitu kinachoendelea. Nobo munirugo mumwisanga muhingurire bwenyu aho mtutwale tugende ko kuronda mivuke. Safi. Yaani sasa hivi kandi unaanza kuleta shida nini? Kuna nini kwani? Wewe unafahamu kuna nini? Sisi tuko safi baba. Kakumbi, yule yani rafiki yangu wa damu, hatuwezi tukaleta mambo ya ajabu. Maka ni kazi ya macho. Hawashajua tushabaka. Maana watu hapa hawaelewi. Hakuna kitu chochote.
Nimekuuliza hivyo nikiwa na akili timamu. Maana wewe na Shimadege ni marafiki sana, mle bihe bihe sana. Onzu na wani. Kireyo nare ntume hawa bire chenga chenga kareko chenga chenga tu kwena kahe na.
Kumbe hajui kama tulibaka. Mambo ya kifamilia ananiambia nini? Sasa Kakumbi, hayo mambo si uongee vizuri na mdogo wako. Eh? Hayo mambo ya familia yako wewe. Brother vipi? Yaani wewe hapo umugambire oguna nili Shimadege. Iwe Shimadege wote simbwenu obu nakugambira ogendera mezi wa Yanga, nakugambira ogenda okwo kulimira munankezi wa Yanga. Arasigarete zarau sana ngambirinye. Tere fimbo, fimbo, fimbo. Mbona atanyoka kwenye mstari terembwe yani mwitabe. Senye bila. Tunapiga tunanyosha tabia. Piga fimbo imosukuma ni mtere fimbo. Acha unakuja kuchanganywa na mtoto mdogo. Arasiga yakurema umreta kuonyeshea adabu. Shimadege anakuja kukuchanganya mtoto mdogo huyu.
Mjomba, usione nimekutoa hapa faraka. Nahitaji tuongee machache. Unajua kwanza wewe mjomba, nakukubali kwa sababu una akili. Na hizo akili inawezekana umesha halisi kwetu. Una ndevu kidogo, nywele, naamini hautaniangusha.
Kitu gani hicho mjomba?
Ninachotaka tukifanye ni kumtafuta dada yako Zuwena. Mjomba, usije ukamwambia mtu yoyote.
Nora, habari yote simbwe.
Nzuri.
Nzuri nilijua. Sasa Nora, kama unavyojua muda mrefu sana mimi nakwambia haya mambo. Unajua mimi nakupenda. Alafu ninyenda kuswera kabisa nkutwaremuka. Kwa sababu mimi nimejiandaa, nimejizatiti hiyo siku kwamba hiyo siku ndo nimekuchukua, nimekupeleka nyumbani, nimekuoa, umekuwa mke wangu.
Hivyo acha kucheza. Waingereza wanasema kwamba Mrs. Kichuchu unakuwa Mrs. Kichuchu pale mtaani. Shimadege anakaa pale na dundiko lake, yani bayayo harubere harubere. Yani sasa hapo bamayu balibo bayayu balibo bayayu, yani hebu kubaliana na mimi. Unaona, nakupenda. Nakupenda kweli kweli. Na hivi vitu kwa sababu hiki unadhani wewe sio jambo la kitoto eh? Kwa hiyo nakusubiria hapo uzungumze neno la ule nenye naikiliza sabwa tugende. Kwa kweli. Unaona, sasa naona nakusubiria. Maana nakupenda sana. Ngambile. Mbona kanikazia? Au ndo kashankataa ukakubali? Acha nimuulize. Kwa hiyo unaona vipi?
Wewe